Ahlan wa sahlan, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena kwenye simulizi yetu iitwayo Maisha Yangu Halisi sehemu ya 18. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia namba 0752732515, 0752732515. Sehemu tulipoishia, sehemu ya 17, tumeishia Mzee Mkaraba akiwa anatokea katika kijiji cha Mweranda anahamia Nyeishogwe, ambapo walipofika njiani walilala kwenye kijiji cha katikati humo. Baadaye kesho yake ikabidi aipandishe familia yake kuendelea na safari mpaka Nyeishogwe. Sasa karibu katika sehemu yetu ya 18 ili uendelee kupata uhondo zaidi. Baada ya kufika pale, wale vijana waliwakuta wakiwa wanachunga wale ng'ombe pamoja na mbuzi ambavyo ndivyo ambavyo vilikuwa vimetangulia. Kwa sababu hiyo ni mifugo, hakuweza kuondoka nayo moja kwa moja, ikabidi awaambie watoto wa Mzee Mkaraba ambaye ni marehemu waondoke na hiyo mifugo wawe wanatangulia, ili yeye wakati anakuja atakuja na familia moja kwa moja ili waanze maisha Nyeishogwe. Mzee Mkaraba, kitu ambacho kilimfanya ahame, alikuwa na wasiwasi kwamba atakapokuja tena Bibi Gichuru akaja kwa mkazamwana wake, maanake atakapokuwa amekuja kutembea hapa, kitakachofuata atazidi kusema kwamba ananifanyia utani, ananifanyia utani. Mwisho wa siku hata na watoto ambao niko nao sasa hivi nahisi wote watageuka kuwa vipofu, kwa sababu tayari ameshakuwa na bifu na mimi. Hayo ndiyo mawazo ya Mzee Mkaraba alivyokuwa akifikiria kichwani kwake, na ndiyo maana akaamua kuchukua jukumu la kuhama kutoka Mweranda kwenda Nyeishogwe. Wakati wanasafiri akiwa pamoja na familia yake, kulikuwepo na marafiki zake ambao walikuwa wameivana sana mpaka wametengeneza udugu. Na kuna rafiki yake mmoja alikuwa anaitwa Bwangeta. Bwangeta alikuwa ni kijana mmoja ambaye zilikuwa zinaiva na Mzee Mkaraba, yaani alikuwa ni rafiki zaidi ya rafiki. Urafiki ukaendeamo mpaka na undugu fulani hivi wa kirafiki, ambao moja kwa moja alianza kumwamini vizuri sana mpaka na siri wakawa wanapeana Mzee Mkaraba na huyo Bwangeta. Baada ya kufika pale Nyeishogwe, moja kwa moja wakiwa wanashusha mizigo kutoka katika lile lori ambalo limewafikisha pale, Bwangeta alianza kula sana karanga akiwa anatafuna pamoja na udaga unaotokana na mihogo. Alikuwa ni vitu ambavyo anavipenda sana, lakini baadaye walitoka hapo na kuenda kutembea wakiwa pamoja na Mzee Mkaraba, kwa sababu ndiye aliyekuwa rafiki yake. Wakaenda kutembea maeneo fulani ambapo Bwangeta alikuwa ni mwanaume ambaye anapenda sana kunywa pombe za kienyeji. Wakafika kwa mzee mmoja ambaye ndiye alikuwa akitengeneza pombe za kienyeji, akawa ameenda amekula sana karanga na huo udaga, yaani mihogo hii inayokaushwa moja kwa moja na kuwekwa tayari kwa ajili ya kwenda kusagwa ili upatikane unga ili watengeneze ugali. Sasa yeye ule udaga ule ndo alikuwa anauchukua pamoja na karanga, anamenya Vyote anachanganya pamoja mdomoni, anatafuna, anasikilizia. Radha alisikia ni nzuri sana na akaendelea na huo mtindo. Baada ya kuendelea kutafuna, aliposhiba ndipo akaamua kuondoka pamoja na mzee Mkaraba mpaka kwa mzee Mihange, ambaye mzee Mihange huyo ndiye aliyekuwa akitengeneza pombe za kienyeji. Alikuwa anapenda sana kutengeneza pombe za kienyeji. Alipofika pale hakujali kama yeye ameshashiba zile karanga pamoja na udaga. Moja kwa moja alichukua koronto, au kwa watu wengine huwa wanaita kilo moja au tuseme lita moja ya pombe. Nadhani mtakuwa mnaelewa kwa wale ambao mnaishi vijijini, kuna makopo yale ambayo wanapimia mahindi, wanayaita wengine makimbo. Kwa hiyo kule kwa Waha kule wanapenda kuita makoronto. Sasa kawa amechukua koronto moja ambayo ndiyo lita moja ya pombe za kienyeji na kukaa pembeni akaanza kunywa. Uzuri Mr. Mkaraba, yeye Mkaraba alikuwa hatumii pombe kabisa, bali aliendelea tu kumpigisha stori hapa na pale ili waweze kwenda sawa, kwa sababu ni marafiki ambao wanaivana, wa marafiki ambao umezaliwa mpaka na undugu fulani hivi. Basi hapo ndipo ambapo baada ya kupiga sana stori, mzee Mkaraba akamwambia Bwangeta kwamba rafiki yangu, mimi ndo ninaondoka sasa, nataka niondoke kwanza nikawaonyeshe mashemeji zako, kila mmoja ajue nyumba yake, ikiwezekana basi afahamu nyumba yake Susan pamoja na Nyesoni binti mwenye nahari zake, naye ajue nyumba yake ni ipi, maana nisije nikakuta wamejichanganya changanya wakati nyumba mimi najua namna jinsi ya kuweza kuwaweka mmoja ishi huku mwingine huku. Walivyokuwa ni wanawake ambao hawana akili, naweza nikakuta wakiwa wanagombania nyumba, walivyokuwa hawana akili. Kwa hiyo rafiki yangu Bwangeta, tutakutana nyumbani bila hata shida. Bwangeta akajibu na yeye akasema, wewe nenda tu nyumbani, ukifika mashemeji kama ukiwakuta ni wazima, wewe wasalimie, maana waambie kwamba mimi ni mtoto mlelele. Yaani akiwa anamaanisha kwamba hapo kusema kwamba mtoto mlelele, alikuwa akimaanisha kwamba yeye ni mtoto mzuri. Manake hayo maswala yote anayazungumza wakati amelewa. Basi mzee Mkaraba ikabidi aondoke, atoke hiyo sehemu kwa mzee Mihange, akashuka moja kwa moja mpaka kwake, na kweli alikuta kati ya Bi Susan pamoja na Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake wameshindwa nani aende wapi na nani arudi wapi. Sasa mzee Mkaraba wakati anaendelea kuwaonyesha zile nyumba moja kwa moja, Jackson, Jessica pamoja na Jacobo, kumbukeni ni watoto ambao ni wasioona, yaani ni watoto wenye ulemavu wa kutokuona. Sasa hawajajua kwamba nyumba ya mama yao ambayo amepewa ni ipi na nyumba ya mama yao mdogo ambaye ni Bi Susan ni ipi. Moja kwa moja Jackson alitoka hapo alipokuwa amekaa, akaenda moja kwa moja mpaka mlangoni, akataka kuingia ndani katika nyumba mojawapo kati ya hizo ambazo mzee Mkaraba anataka kuwaonyesha wake zake kwamba mmoja aishi ipi na mwingine aishi ipi. Moja kwa moja alivyokwenda Jackson, kumbe hakujua. Moja kwa moja mle ndani Alikuwa anaingiza mizigo yake Susan, kwa sababu kumbe alikuwa tayari ameshawaonyesha kwamba mwanamke mdogo, manake Mama James, yaani Bi Susan, ataishi kwenye nyumba ambayo ipo kushoto, alafu Bi Nyesoni binti mwenye na hali zake au Mama Jackson ataishi kwenye nyumba ambayo ipo kulia kwao. Lakini wao hawakufahamu kwa sababu hawakupewa taarifa ya aina yeyote na baba yao, bali baba yao aliwaonyesha mama zao tu kwamba wewe Bi Nyesoni ingia huku, wewe Bi Susan ingia huku. Sasa wakawa hawaelewi. Moja kwa moja Jackson aliingia humo ndani akakuta Bi Susan anapanga vitu vyake mle ndani. Alipofika moja kwa moja Bi Susan akaanza kubwata huku akisema,
We, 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 hebu toka, toka! Hivi humu ni nyumbani kwako? Humu ni nyumbani kwenu? Si baba yako tayari ameshagawa, kila mtu atajua sehemu pa kwenda, lakini nyinyi hamuishi humu, mnaishi kwenye nyumba inayofuata. Kwanza wewe unakuja humu kwenye hii nyumba, hii ni ya kwenu, ni ya kwenu. Mimi huwa nakataaga sana mavipofu yanakuja ambayo hata hayana faida, yanakuja kwenye nyumba ambayo nimepewa. Mwisho wa siku unataka unitengenezee na watoto wangu wawe vipofu? Bwana, toka!
Hizo ndizo kauli ambazo alizokuwa akizizungumza Bi Susan, kwa sababu tayari ameshaonyeshwa hiyo ndiyo nyumba ambayo anatakiwa kuishi. Kauli akaanza kuzileta kwa Jackson, anamwambia kwamba akiendelea ni watoto ambao hawana faida, anakataga matoto ambayo hayana faida, kwa sababu amegundua kwamba wao ni watu wenye ulemavu. Kwa hiyo anaona hata watoto wake wanaweza wakawa ni walemavu. Mwisho wa siku maskini Jackson akatoka mle ndani akiwa analia kwa sababu tayari ameambiwa ni mtu ambaye hana thamani ya aina yeyote. Kwa hiyo moja kwa moja alitoka nje akiwa analia. Bi Nyesoni binti mwenye na hali zake alimuona moja kwa moja kaanza kumuuliza,
We Jackson, Jackson, unalizwa na nini Jackson? Ulikosea njia, sisi tumepewa huku, ingetakiwa ungekuja huku. Sasa we ulijichanganya, uliingia kule kutafuta nini jamani mwanangu?
Asa mama, mimi sikujua, sikuelewa kwamba sisi tunatakiwa kuishi wapi. Mimi niliona tu sehemu ya aina yeyote ni sehemu ambapo mi naweza nikaingia, kwa sababu kwanza huyu hapa ni mama mdogo. Sasa ananikataa kwa sababu gani?
Mwanangu, si wameshamwambia na walishamwambia kwamba ninyi mtakapoendelea kuwasogelea watoto wake watageuka vipofu. Kwa hiyo kaa chini utafakari mwanangu, ukue kwa kufahamu. Huyu ndio ni mama yenu mdogo, lakini anaonekana ni mtu ambaye hawahitaji nyinyi. Kuwa makini mwanangu, uelewe, usilielie tu. Haya ni mateso ambayo mimi nimeshapewa kama mama yenu tayari, na maanake nitaendelea kuwalea ninyi. Kwa hiyo mimi niko tayari kuendelea kuwalea. Nimewahangaikia mpaka hapo mlipofika, siwezi kuwatupa wanangu.
Maskini Jackson analia kwa sababu ameambiwa ni mtu ambaye hana maana yoyote katika dunia, yaani ni mtu ambaye hana faida.
Unajua utoto na wenyewe kidogo huwa unaleta shida. Moja kwa moja alitoka hapo na kwenda kumwambia mzee Mkaraba, yaani baba yake, kwamba mama yake mdogo kuna kauli ambayo ameizungumza haikumfurahisha. Mzee Mkaraba akajibu akasema,
Hayo ni ya kwenu nyinyi wenyewe. Kwani mimi nayaingilia? Mimi nayafahamu? Kama wewe amekwambia, kwa nini usipotezee? Unaanza kulialia tu, unalialia tu, unalialia, maanake nini? Umeshaambiwa, umeshaambiwa. Sasa kama umeshaambiwa, kwa nini usipotezee? Potezea bwana.
Hana wasiwasi ya aina yeyote mzee Mkaraba, kwa sababu kumbuka bado tule tudawa tunafanya fanya kazi. Anamuona Bi Susan ndiye mwanamke mzuri kuliko Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake.
Halafu na ninyi wanawake, njoni mimi niwaelekeze jiko. Ehe, njoni niwaelekeze jiko ili muweze kufahamu kila mtu atapikia wapi.
Mambo yakawa ni mambo kama ilivyo kawaida, akawaelekeza, lakini Bi Susan akapewa jiko ambalo lipo kushoto na Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake akapewa jiko ambalo lipo kulia. Yaani nikisemea majiko hayo ninamaanisha vyumba vya kupikia, vyumba ambavyo wanaweza wakasombea humo kuni, wakatengeneza mafiga pale chini ili waweze kupika msosi uive. Huko hayo ndiyo wanayoyaita majiko. Baada ya kuwaonyesha tayari, Yakobo naye akajichanganya, akaenda moja kwa moja mpaka kwenye jiko ambalo alilolionyeshwa Bi Susan. Hilo jiko ndo ambalo liloenda, lakini baada ya kufika tu pale akamkuta Zamda akiwa anacheza pale chini na James alikuwa akimchezea pale pale chini. Kwa hiyo alikuwa wakicheza watoto wawili wote wa Bi Susan. Akaenda akaanza kumshikashika nani Zamda, kwa sababu anaona yuko anacheza cheza zake chini. Zamda ndo mtoto mdogo hapo. Aha, sasa kaanza kumshikashika pale chini, anamwangalia pale namna jinsi anavyocheza. Bi Susan alitoka huko akiwa pamoja na kijinga cha moto, yaani ukuni mdogo mdogo ambao una moto. Alifika moja kwa moja akamweka kwenye mkono, yaani ule moto akamchoma kwenye mkono yule Yakobo. Yakobo alianza kulia, Yakobo akaanza kulia mpaka pakavimba. Baadaye Bi Susan akaanza kuzungumza huku akisema,
Tena kabisa muwakome watoto wangu, muwakome tena. Sihitaji kabisa kuwa mnawagusagusa. Inawezekana katika kuwagusagusa kwenu mkawaambukiza na wao wakawa vipofu. Kama nyinyi mlizaliwa mkiwa ni vipofu, ni nyinyi, lakini watoto wangu naombeni muache tena, msije mkawagusa tena, na iwe marufuku.
Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, unahisi haya maisha ya mzee Mkaraba pamoja na wake zake ambao hawataki watoto wa mwenzake wacheze na watoto wa mwenzake, wakati hiyo ni familia moja. Je, unafikiri hii familia wataishi vipi? Tumeishia ambapo Bi Susan akiwa anamfokea sana sana Yakobo, huku akiwa amemchoma mkono wake kwa kutumia kijinga cha moto, yaani ukuni mdogo mdogo ambao unawaka, akaja nao akiwa ameushikilia ambao unawaka moto, na kufika kaanza kumchoma mkono ambao unamshika Zamda. Je, ni kitu gani kitakachoendelea sehemu ya 19? Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King.
Unaiweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Endelea kufuatilia episodi nyingine zinazofuata na zile zilizopita ili uendelee kupata mwanga wa simulizi hii. Bado naendelea kuambia ndugu zangu wasikilizaji wa simulizi za sauti, simulizi hii bado ni ndefu, bado ni ndefu, ndiyo kwanza tuko mwanzoni. Je, itakapoishia itaishiaje? Endelea kufuatilia episodi za mbele zinazoendelea. Na wewe ambaye haujafuatilia kabisa, unaweza ukafuatilia kuanzia episodi namba 1 mpaka hapa tulipofikia. Ninakuaga mpaka hapo katika episodi ya 19 ya simulizi hii, Maisha Yangu Halisi. Wa kukuaga ni mimi msimulizi wako na mtunzi, ninaitwa Hasdi 02 Baba Sam the King, na kuaga nikisema kwaherini.